Juu kabisa ya mawingu huko.
Jina la Yesu ketie mahali pa juu sana Tunakushukuru Bwana Mungu wa
Eh. Sasa yote hayo.
Mema kabisa. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji wa Jimbo Katoliki Online TV, kama unavyoona hawa ni baadhi ya wafanyakazi wa jimbo la Iringa ambao wamekuja kumsalimia askofu wa jimbo la Mafinga kama hivi unavyowaona. Haya. Kama unavyoona.
Kukanyaga katika ardhi hii.
Jamani, karibuni sana. Karibuni. Na huyu amerudi.
Asante.
Mmefunga kabisa huko.
Pale ambapo yupo mazingira haya, baadhi mlishafika, baadhi hamjawahi kufika. Sisi wenzenu tulifika fika kabla, lakini kwa vyovyote vile ni mazingira mapya kwa wenzetu, na hivi basi na hivi inakuwa ni vizuri kama tulikaa pamoja basi. Kwa kweli wazo hili ni Mhashamu Baba Askofu ni wazo la wafanyakazi wenyewe, kwamba tulikaa vizuri na Mhashamu Baba Askofu, tungependa twende sasa tukamsalimie. Siku ile ya sikukuu tulikuja kwa wawakilishi, wengine hawakupata nafasi, na tulio wengi tuliishia tu kwenye misa takatifu kule parokiani, huko hatujawahi kufika, na hasa zaidi kufika na kuwa pamoja nao. Kwa kweli kila mmoja hapa ana furaha. Najua mioyo yetu inachemka kukuona, cha kwanza, lakini cha pili tunafurahi kwamba tumefika hapa. Lakini ili kusudi kila mmoja basi aweze kujieleza mwenyewe, na kwa sababu umekuwa na watumishi hawa nafikiri kwa asilimia kubwa pale ukiwepo pale waskofuni, basi wangependa hata kila mmoja ajitambulishe anafanya nini pale, na pia kuweza kusema neno lake la heri na neno jingine, hasa hasa ni kuja kukutembelea, hatuna kitu cha pekee sana. Kati ya hawa watumishi kuna viongozi wao, basi wangeanza kujitambulisha wale viongozi, halafu baadaye basi wawakaribishe na watumishi wengine kwa ajili ya kujitambulisha na kusema neno. Nafikiri hasa hasa ingekuwa ni hilo. Halafu mwishoni basi tutaomba neno kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu, na basi mazingira yenyewe kwa pale tunapoweza kuyaona, tupilime dodo, basi deni inakuwa safari yenyewe ndio iko hivyo. Basi mwenyekiti, kwanza ningemtambulisha sister, halafu baada ya hapo aweze kufuata mwenyekiti. Sister, karibu.
Msifu Yesu Kristo. Baba Askofu.
Milele amina.
Natumaini sijui nitaje jina. Nafahamika. Basi mimi nimefurahi sana kwanza kukuona, alafu kuona mazingira unapoishi. Na nimefurahi pia kupata nafasi hii ya kuweza kufika hapa. Mimi nipo pamoja na kundi hili ni kwa muda mfupi sana. Natumaini hata wiki haijaisha tangu tumeanza kuwa pamoja na kundi hili. Kama unavyoelewa, mimi niko pale kwenye ofisi ya uvikai jimbo. Sasa kuwa jimboni nipo chini ya Mwihava. Kwa hiyo amenishirikisha niwe pamoja na wafanyakazi wa pale. Tutakuwa tunashirikiana nao katika majukumu kadhaa. Nakutakia kila la heri Askofu, nimefurahi sana.
Asante, karibu sana.
Wanakusalimia masista wenzangu kutoka pale makao makuu. Wanakutakia kila la heri na heri kwa Pasaka.
Asante.
Asante.
Yesu Kristo. Basi mbele yako hapa ni wafanyakazi wa pale Bishop's House. Kwa pamoja tumewiwa kuja kukutembelea hapa, walau kupata kujua mazingira uliokuwa nayo, lakini pia ni upendo ambao tumekuwa nao pamoja nayo, kwa sababu tumeishi vizuri kama alivyokuwa amesema Father. Basi tumeamua kwamba kwa pamoja tufikiri namna ya kufika hapa. Tunafahamu kwamba una nafasi finyu sana, lakini tukamwomba Father tutafutie nafasi tupate appointment siku ya leo ili tuweze kuja kukusalimia. Asante baba.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi ni katibu wa wafanyakazi wenzangu pale waskofuni. Basi tumependa kuja kukusalimia baba yetu askofu kwa sababu tumeishi wote pale kwa furaha na amani, na tumefurahi sana kufika hapa kuona mazingira kwa sababu wengine hatujawahi kufika. Kwa hiyo tumeona leo ni vema tuje tukutembelee na tukusalimie pia. Asante.
Asante.
Yesu Kristo. Mimi napenda kushukuru Baba Askofu kwa kutukaribisha. Kwa kweli nimefurahi sana hata tulipopata taarifa jana kusema tunafika leo.
Nimeona hata usingizi sipati kabisa usingizi. Kwa hiyo nasema asante sana kwa kutukaribisha jimbo la Mafinga.
Asante. Karibu sana.
Umetisha.
Karibu sana. Hongera. Kuna wageni pale ukumbini wamegawana na mtumishi mwingine, alafu vinginevyo basi nafikiri viongozi watano wametoka kuchaguliwa hivi karibuni tu, kwamba angalau pale ndani tumekuta hata kutokuja kwenye sherehe baadhi ilikuwa ni kwa sababu hatukujua nani afanye mpango kazi mle ndani. Kwa hiyo kwa pamoja hivi imekuwa ni vizuri wakiwa na uongozi, naona mara moja matunda yanakuwa ni ya haraka, wanaweza kujipanga watumishi na kutusaidia pia kiofisi pale. Unafahamu vizuri shughuli za pale ni nyingi, kwa wakiwepo viongozi, baadhi ya mambo yanakuwa yanatekelezeka huko. Basi wengine sasa
Sifu Yesu Kristo. Nakuombea sana Mhashamu Baba Askofu, udumu katika imani yako na Mungu pia azidi kukusimamia zaidi uweze kutekeleza yale uliyopangiwa na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante Mhashamu Baba Askofu. Kwa kweli leo tumefurahi sana kufika huku kama alivyoongea Aita. Jana tulivyopata taarifa kiukweli, Aita amesema kulala ni sahihi kabisa. Yaani tulikuwa yaani unastuka sijui kumekucha wataniacha. Kwa kweli tumefurahi na kwa sababu pia ni moja ya outing. Unajua kila siku tuko mazingira yale yale. Kwa hiyo leo tumesafiri, tumefika mpaka hapa. Kwa kweli tumefurahi sana. Na pia tumefurahi kukukuta na wewe pia ni mwenye furaha kama vile tunavyokufahamu ukiwa uaskofuni. Kiukweli watu tunakumisi sana kule uaskofuni. Lakini basi ni Mungu mwenyewe amependa uje kuliongoza jimbo jipya la Mafinga. Basi tunakuombea sana baba katika utume wako huu.
Asanteni sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi binafsi nashukuru sana Mhashamu Baba Askofu kufika mahali hapa, na tumeishi na wewe wakati tunafanya pale mezani. Tumekukumbuka sana, pia tunakukaribisha tena uaskofuni jimboni Iringa. Karibu.
Sahani yangu bila shaka ipo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi sana kufika hapa Baba Askofu, na nakuombea Mungu akuongoze katika majukumu yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Cha pili nakupa pongezi sana na uendelee vizuri na majukumu haya yako mapya. Kwa kweli tuko pamoja na tukuombea katika sala zetu. Asante sana.
Nashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Miki, yani nimefurahi sana kufika hapa japo ni mara ya pili. Pia nimefurahi kukuona. Tunakukaribisha pia uaskofuni, lakini tunakutakia utume mwema.
Tunakuombea kwa Mungu awe na utume mwema.
Kwa kweli nimefurahi sana kufika siku ya leo na ni mara ya kwanza kufika hapa. Nikutakie tu utume mwema na Mungu akubariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi binafsi nimefurahi kufika mahali hapa, lakini pia tunasema ni asante kwa kutukaribisha. Tunakuombea kwa Mungu, tunakutakia utume mwema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi binafsi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe nguvu, uwe na baraka, ukafanye yale uliyotumwa, kwa maana sio wewe tena bali Mwenyezi Mungu amependa uitende hiyo kazi. Pia tutakukumbuka sana, maana kukiwa na matukio Kichangani tulikuwa tunakesha mpaka saa 7 ya usiku tukifanya kazi. Tutakukumbuka sana. Pia nakuombea kwa maana katika jimbo hili bado ni mgeni kiutume, lakini kwa sababu umekabidhiwa jukumu hili najua utalifanyia kazi. Na mwana baba kugenda iligulu limu lyaiva lisito. Kwa hiyo nakuombea na mguu mwingine usiwe mzito, kwa hiyo mwepesi ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni safari yenye amani, matumaini na mapendo ndio imetufanya tufike hapa. Kubwa zaidi ni kukutakia matashi mema katika utumishi huu mkubwa sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu.
Milele amina.
Nimefurahi kupafahamu hapa kwa mara ya kwanza, sijawahi kufika.
Kuna bomba za kutengeneza.
Nakutakia kazi njema iliyo nzito, lakini basi Mungu atakuwezesha uone nyepesi.
Asante, nashukuru sana.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba Askofu, nasema asante kwa muda wako, nikutakia utume mwema.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimefurahi kufika mahali hapa siku ya leo. Nasema asante kwa Baba Askofu na kutakia utume mwema na afya njema. Mungu akuongoze katika safari yako ya utume.
Asante, karibu.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nakuombea tu Mungu azidi kukuongezea upate nguvu ya kuweza kutumikia zaidi. Mungu akubariki sana baba, na tuna furaha mpaka hapa tulipofika, tumekuona, tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nafurahi kufika, sijawahi kufika hapa mahali hapa. Nashukuru kwa kukaribishwa na Baba Askofu. Tena kuambia kwa Mungu uendelee na kazi yako njema. Asante.
Asante sana. Basi nami nafurahi, ninaamini kilichowasukuma kutenga muda kusafiri kufika hapa si kingine ila tu ni upendo, na huo ndio wito msingi wetu sote kadiri ya amri ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alituagiza tufanye bidii kupendana kwa mtindo ule ule ambao yeye ametupenda sisi, na yeye alitupenda kwa kiwango cha juu kabisa. Na sasa hivi tuko ndani ya kipindi cha Pasaka, tunaendelea kutafakari jinsi alivyotupenda kwa kiwango cha juu hata akakubali kufa msalabani ili sisi tusife, sisi tuwe hai. Na kwa upendo huo mkubwa kabisa akatupatia na chakula. Leo kwa namna ya pekee kwenye Injili alikuwa anazungumzia hilo kwamba yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kutupatia uzima sisi. Kwa hiyo upendo huu ambao mnao kwangu ndio umewafanya basi leo mtenge huo muda na mfike hapa muweze kutuona na sisi wenzenu tulipotumwa ili tuweze kuitenda kazi ya Bwana. Ninashukuru pia kwa maneno mazuri, matashi mema ambayo kila mmoja wenu ameyatamka kwamba mnazielekeza sala zenu kwa Mwenyezi Mungu kutuombea ili yale ambayo yeye ameanzisha yaweze kupata utimilifu wake, yaweze kutendeka vile ambavyo yeye anataka, na sisi tuwe daima wasikivu kwake anapotuelekeza, ili ufalme wake uendelee kujengwa na utukufu wake uendelee kudhihirika kati ya mataifa. Kwa hivi nawashukuru sana kwa matashi hayo, na muamini kwamba na sisi pamoja na kuwa tumetumwa hapa, tupo hapa, bado tunabaki ni sehemu ya taifa moja la Mungu, na kwa namna ya pekee tunaendelea na udugu wetu uliokuwepo. Mtoto hawezi kujitenga na mama yake. Sisi kwetu sisi jimbo la Iringa ni mama, na hatuwezi hata mara moja tukafikiri kwamba tumekuwa wakubwa kuliko mama. Hakuna ambaye aliwahi kuwa mkubwa kuliko mama yake. Kwa hiyo tutabaki daima na heshima kwa mama, tutamjali na tutashirikiana naye. Kwa hivyo tupo pamoja nanyi, na basi Niwashukuru pia kwamba kama ambavyo ninyi wenyewe mmesema, tumekuwa pamoja katika utume, kila mmoja wenu akichangia kwa namna ile ambavyo ofisi yake inamtaka achangie katika ustawi wa uinjilishaji. Kimsingi ninyi ni watumishi wa askofuni, mkiunganika pia na parokia mama, kwa maana parokia ya kanisa la kiaskofu Kihesa, ambao mnashirikiana na makuhani kwa namna ya kila mmoja wenu alivyopangiwa. Ili kuhani kwa maana ya mapadre, askofu waweze kutenda kazi zao vema, ninyi mna mchango mkubwa sana. Aliye jikoni, aliye ufuaji, aliye ofisini, yani kila mmoja kwenye, aliye bustanini, kila mmoja kwenye kitengo chake, aliye dereva, kila mmoja kwenye kitengo chake, kwa namna moja au nyingine anachangia ustawi wa utendaji katika familia ya Mungu, iwe ngazi ya jimbo, iwe ngazi ya parokia. Kwa hivi nami nitaendelea kuwaombea kwamba na ninyi muendelee na utume huo vizuri. Kila mmoja utende utume huo vizuri, akiamini kwamba si tu kwamba yeye ni mtu wa mshahara. Jumapili tutasikia injili hiyo, kwamba mtu wa mshahara anayejali mshahara basi anaangalia kile anachokipata, lakini sio matokeo ya kazi anayoifanya. Lakini ninaamini ninyi mnaangalia matokeo pia ya kazi mnayoifanya. Bila shaka mna haki ya kupata ujira, lakini zaidi ya ujira kuna kikubwa zaidi. Yaani mtumishi wa uaskofuni au mtumishi wa kanisani hawezi kuwa sawa na mtumishi wa halmashauri ya wilaya. Kuifanya kazi yenyewe iende, lakini pia kuwafanya watu hasa waone hii kazi ni ya kwao, na ndio maana tukupata ugumu sana kufikia malengo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Baba Askofu, lakini tunawashukuru waamini wote, mapadre, watawa, waamini walei, kila mmoja amekuwa na nafasi yake mpaka kuja kwenye maandalizi ya maadhimisho yenyewe na maadhimisho yenyewe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ametusimamia sana na ishara zimekuwa zikionekana. Mpaka tarehe 17 tunaambiwa zilikuwa zinanyesha mvua usiku na mchana, lakini tarehe 18 ikapungua kwa kiwango kikubwa kabisa, ikanyesha kidogo asubuhi, mchana wote tukafanya mambo vizuri. Tarehe 19 haikunyesha kabisa. Lakini hata juzi juzi nimeenda kusali misa ya shukrani Mgololo, mpaka tarehe 5, tarehe 4 ilinyesha mvua usiku na mchana. Lakini tarehe 5 tulipoenda sisi mchana na Baba Askofu, mvua haikunyesha, na kesho yake tarehe 6 haikunyesha. Maadhimisho yakawa yamekwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zimekuwa zikitenda kazi wakati wote, kwa sababu yaliyokuwa yanafanyika si ya kwetu sisi, bali ni ya kwake yeye, ni kutimiza mapenzi yake yeye, na kwamba basi watu wa eneo hili waweze kupata fursa ya kushiriki kwa jirani zaidi maadhimisho ya mafumbo ya wokovu. Sio kwamba walikuwa basi, sidhani kama nitakuwa na maneno zaidi.
Kwa sababu nasema mara moja unaanza kugundua kwamba pengine wengine wanaweza kuona linazaliwa jimbo na wasione kwa karibu changamoto zilizopo. Yaani kwa askofu nafikiri mmefika hapa. Kwa askofu nikupe pole mara moja, nimeona kuna mchuma mmoja umepaki pale umewaka moto. Sasa ndio hilo, changamoto zenyewe ndio zinakuwa hizo hizo. Manake kila mtu akiwa na matatizo anakimbilia kwa nani? Kwa askofu. Na Kila mmoja anayekuja kwako anategemea kupata faraja, sio kukatishwa tamaa. Sasa kweli unakuta kuna changamoto jamani, tunaposema tumuombe, tumuombe kweli kweli. Ukiona gari ile imeungua, kwa tunaofahamu kwanza muhusika mwenyewe ambaye ameunguliwa na gari, lakini linageuka kuwa ni changamoto ya askofu. Kwa hiyo wengine wanaona kama labda tusiwasemee, sio cheo tu, ila kwa karibu tunaona kwamba kuna majukumu makubwa makubwa kuwa baba wa jimbo. Na hivi jamani, tulokuja hapa tulibebe hilo katika uzito wake, na kwa kweli kama tunasali tusali tukijua kwamba kweli kuna mambo mengi ambayo Mhashamu Baba Askofu atakuwa anayapitia. Lakini pia tumpe pia matumaini kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kufanya kazi kupitia yeye. Ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo kama ni kazi ya Mungu, hakika utafaulu tu, kwa sababu kila mahali utakapopita tunategemea sala ile ya zamani kunasema, Mungu huna mikono, tumia ya kwangu. Mungu huna miguu, tumia ya kwangu. Mungu huna akili, tumia ya kwangu. Basi tunategemea sala hiyo katika kila utakalolitekeleza basi iweze kutimia. Sasa mara ya kwanza tulikuwa tunajitambulisha tukiwa waoga waoga. Sasa unajua baada ya shoyilingwa, baada ya kulainisha ulimi, huenda watumishi wakawa wana maswali ya kutaka kuuliza.
Kwanza ni ile ya kikanisa. Ile ya kikanisa. Kwa hiyo kwenye upande wa kikanisa mpaka sasa tumekamilika na tunatambulika kama jimbo, na dunia nzima inajua kwamba jimbo la Mafinga lipo na askofu wake ni nani. Hiyo hatuna mashaka. Lakini kuna ile ya kiserikali, jimbo linatakiwa lisajiliwe. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye mchakato, tumeshapitisha katiba ya jimbo na tumeanza sasa mchakato wa kulisajili jimbo RITA, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo kuna mambo fulani ya kisheria hatuwezi bado sisi kuyafanya mpaka hapo tutakapokuwa tumeupata usajili tu, tumepata na TIN number. Mpaka sasa TIN number tutatumia ya kwako Neema ile. Sisi.
Baba, sisi ujio wetu tulikuwa tumekaa huko tukasema kwa sababu baba askofu pale yeye ni mgeni, zina changamoto mbalimbali, tukasema walau tuje tukushike mkono kidogo, ili walau roho zetu na sisi zifarijike. Basi ningemuomba Aita, naomba ukamshike mkono baba askofu.
Asante. Asante sana. Mwenyekiti. Asante sana. Asante sana. Ehe. Asante. Basi tukaingilie pale reception, mzunguke kidogo hivi walau muone tu.
Haya, hii ni sehemu ya kwanza kwa watumishi hawa kutoka jimboni basi kwa ajili ya kumsalimia Mhashamu Baba Askofu Mwagala. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakujia tena. Asante.